Najisikia nikujibie juu ya audio yako unanitumia, unaituma, unasema iende kwa ndugu Asambwa Hussein. Unaituma leo ni tarehe 19 za mwezi wa tatu. Unanishauri, unasema unanishauri, lakini sioni kama ni shauri hilo. Ulitaka kuja kunitusi, lakini ukazuia lulimi kidogo. Na problema yenye inakusumbua ukuwake na msimamo. Erezima unanisifia kama niko na msimamo, na bado utaniona. Mwanaume si wa kubadilika badilika. Mwanaume anaumbwa mfano wa Mungu. Mwanaume ukisema A ni A. Na kama unaona rais wenu wa Kongo leo wanamuyumbisha yumbisha na dunia mzima ipo na msema sema vibaya, ni sababu ya kushindwa kurespecte parole yake. Mwanaume ni decision. Shida na raha, ukisimama msimamo wako simama pale. Asambwa abadilikake. So unaona wewe watu wanasema mingi magrupe kama ntoa amba mara leo iko huku mara iko huku. Asambwa abadilikake. Ile mashauri pona ni shauri ya kusema kama Asambwa Hussein tulianza mwanzo unahesabia watu watatu. Tulianza sawa, kisha nyuma Asambwa Hussein anakuwa msaliti. Usaliti yangu iko wapi? Nilikamata kisu nikachinja mubembe. Nilikamata bunduki nikapiga mubembe masasi, niko soda. Usaliti wangu unaupata kwa sababu ya kutoka mwa ile opinion ya kusema kama mimi Asambwa ninaona maisha ya kusema tuendelee kupigana na Batusi haina maana, mwisho ile vita itaenda wapi? Nafikiri ile tinjo usaliti yenye upo naniambia. Eske kweli mchoa amba na Babembe wote mudunia muko sire ke Babembe siku moja tutaivakiwa kwa Batusi Banyamurenge mu territoire de Fizi wote banaenda kwenye bataenda. Eske ile ndoto inakuwaka, ile espoir iko? Haiwezi kuwa. Hata leo hii ya kutumbipo Uvira iko na kia pigana na M23 na nani na AFC. Eske kana kia pigana na Banyamurenge? Toka mu confusion choa amba. Banyamurenge bana pei ingine. Banyamurenge pei yabo ni ile ile ya Kongo yenye muko mwe bote. Banyamurenge bana territoire tatu. Territoire moya ni ile ya Fizi na Uvira, ndio kwenye Banyamurenge banaishi. Kama Sambwa anasema tuikale pamoja, tujenge amani, tumalize tofauti nini yenyewe inasababishaka kati yetu na Banyamurenge kuendelea kuuana, na tunaishi fasi moja na kuna wenyewe watafukuzaka wenzao. Tuendelee kusema esprit de guerre tu, conflit communautaire tuikomalishe, ndio tutapata nini? Ndio msimamo wenyewe ungenipigia mikono niendelee mwa ule msimamo. Nakwambia siwezi hata siku moja kushanje position ya kusema niambie Babembe baendelee kufanya vita na Banyamurenge mu maisha yangu, ile hamutaisikiaka. Kama kuko msaada wote ule ambao ningelipata kwa Wabembe kwa sababu ya kusema esprit de guerre entre Babembe na Banyamulenge au Babembe na Batusi, ule msaada wenu ninaukatala. Nasikia mtoa amba omwe nichukiwe tu juu ninajua mbingu Babembe bana mbingu yenye batanibeba mimi Asambwa Hussein. Mtetezi alikufa jana hapa. Alikufa. Eske Banyamurenge ndio walimuua Batusi? Si anauawa sisi kwa sisi. Hivi mtetezi analala chini ya budongo, mjomba yangu. Hakuna mubembe mwenye atampa mbingu. Ile michezo ya mlisikia wanasema kama tutaangalia asikwe na onere, kuzikwa na onere ndio nini? Biblia inasema makaburi yanapendeza, lakini ukivufua ndani ni mifupa. Mungu mwenyewe ndio anasema, anajua thamani ya mtu. Hata ufanyie mufu nini umuzike na 1 million de dolari mule mukaburi haju wake, sababu kitabu cha Mhubiri kimesema fanya yote ambayo mkono wako unataka kuyafanya upo mzima. Katika kaburi mahali uendapo ni mahali pa kimya hadi wakati usio na kipimo, hakuna ufahamu wala chochote. Kwa hiyo mfu hakuna wema wa mfu. Sasa kikubwa Yesu anasema kimbieni hukumu mkiwa wazima, maana ukifa katika dhambi hauwezi kupokea wokovu wowote tena kwa Mungu. Cha mwisho ni aela, na hakuna mwenyiko na mbingu ya kupeleka mtu mwingine. Siwezi kuja kukosa mbingu juu ya vita ya Mubembe na Munyamurenge. Mubembe na Munyamurenge bali kuwepo na mimi siazaliwa na baba yangu hayazaliwa. Nilikuta munaishi mwe wote mu territoire moja. Mie nikie kuwa champion wa kuchonganisha muendelee kuuana, kisha kesho nikose mbingu kwa sababu ya vita. Hakuna wenyewe watatosha wengine, muko oblige kuishi fasi moya milele, mnatumikaka mu gouvernement moya. So unaona vita hivi vinakuya.
Hivi vita vinakuwa mu Nyamurenge, muko Twirwaneho, muko Tugume hano Bangumino, mubabembe muko mwese NPSC na wengine na Bafuliru. Kisha dialogue ikifanyika itafanyika tu, hata ikatale jana le 18, leo le 19 ya mwezi wa tatu, mwisho itafanyika. Sasa inafanyika, amani inakuya transition, Mubembe, Munyamurenge, Mufuliru, mwe wote mtaenda tumika mu gouvernement moya, kisha bale ba individu banabakia tena huku mwile ma conflit communautaire, na mwe muko munasalimiana mabonjour Kinshasa mu mabiro, muko munaitana ba excellence na ba honorable. Alors Asambwa niliona ile yote nikasema hapana, mwanaume mzima wa kueneza akili hawezi ingia muvya hivi. Ifo tuangalie nini tunaweza kufanya tulete amani. Oh, unasaliti Asambwa Seni, angalia wenyewe utarudia nyuma. Nirudie nyuma nikie nifanye nini? Nyuma kia kupokea, nyuma kia kupanda mimea, kusema esprit ya mauaji. Tutapata nini? Na wale Banyamurenge muko sire bataenda, habataendaka. Mutaishi mwe bote mule mule. Banyamurenge habana territoire ingine, habakuwake na pei ingine, habana kungine na habataendaka fasi. Ni mule mule tu. Sasa utaendelea kupigana na mtu mwenyewe unajua hataendaka fasi na mnaishi tu naye na mtakuwa tu naye. Mwisho itakuwa nini? Asambana kiafika katikati, ambassadeur de la paix. Tujenge amani, tuishi kwa amani. Vile vyote vinaonekana Asambwa na saliti. Lakini anchoa amba nataka kukuambia siku zijazo zitaleta majibu kati yangu na nyinyi. Hamuyaona mtu mmoja anashinda milioni. Eliya alikuwa yeye peka alishinda utawala wa mfalme Ahabu na nchi yote ya Samaria. Miaka 3 na miezi 6 watu hawapatake mvula, jua linasimama. Lakini Mungu akasema, na itatukia kwamba Eliya utashuka katika bonde la Sarefati, na mimi Mungu nitaamuru kunguru watakujia na chakula asubuhi na jioni, na maji utakunywa. Lakini mfalme Ahabu pamoja na Wasamaria watakufa kwa njaa na wataona jua, na wataona mvua. Mvua haitanyesha juu ya Samaria. Na Mungu akahifadhi Eliya. Yesu anasema atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yake mwenyewe hataipata, atakayeipoteza kwa ajili ya Yesu ataipata tena, kwa maana mwili na uzima vinatoka kwake. Njoo amba hokoka ndugu yangu, ujue Mungu ni nani. Mwanadamu anaweza akakupigia mikono leo na kesho kesho tena anakugeuka ule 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 mwanadamu. Mtetezi alitutetea, lakini leo msie sie tena, njo mko chanzo ya kifo ya mtetezi. Unaweza Asambwa njo angekuwa waajabu kusimamia Babembe, tusimame tuende tunapigana na Batusi, tupigane na Wanyamurenge. Na mule mule nipo nasema vile na biko wananiloga tena. Sibafanye kitu, mimi ndio niko nabapigania. Pale pa mwanadamu akusifie, tafuta heshima kwa Mungu, sababu yote inatoka kwake. Mungu anasema kwa sababu umeniweka wa kwanza katika maisha yako, nami nitakufanya kuwa juu ya mataifa. Uingiapo utabarikiwa na utokapo utabarikiwa. Mimi ni Bwana Mungu wako. Mwe wenye muko na bezo ya kutapwa na babembe kwa ile njia ya kusimama esprit de guerre, fanye kazi kule, lakini siku itakao kuja italeta majibu, au mimi au nyinyi. Sio mbali, nipo naangalia kusaa huko, saa itafika, kimya itaingia, na wale waliokataa Asambwa kusema kama alisaliti, mtanitafuta mu inbox siku zijazo, sio mbali. Andika tarehe ya leo, tarehe 19 mwezi wa 3. Merci. Ule sio ushauri, ni kutaka kunipotosha, ndio uko nataka kunipotosha, na mimi sitapotoka. Ninapenda Mungu, nipo na haja ya kwenda mbinguni, sina haja ya kukosa mbingu sababu ya mtu. Hapana. Atakayempenda baba wala mama kuliko mimi hanistahili. Yesu anasema ile kwa Injili ya Mathayo. Wakati wa kufa, mauti ikiingia kwa mtu, baba analiaka na mama, lakini mkaburi mtu anaenda yeye mwenyewe. Kwa hiyo ifo kutengeneza maisha yako huko wazi, ukiwa mzima kabla ya kufa, hapana kudanganyika. Tutaona penye utapokea kule kwenye huko nasema esprit de guerre. Uendelee na kusema babembe wanasimama, uambie bo tutafunga kiuno. Paul Kagame na Tshisekedi walikula meza moja jana magharibi le 18 Katare. Wewe ungali unaambiwa Kagame ni adui wako, si ndio yuko wanakuambia? Lakini Tshisekedi yuko wanakula meza moja na Paul Kagame. Katare walikuwa kule. Na kesho kesho yake Felix Tshisekedi wataelewana na M23 na watakunywa chai kikombe hiki moya, na ntwa ambu utakuwa pale gizi huko pale.
Utapigiwa mikono. Oh, alituambia kabisa, alibatia nguvu hapo kule biko na biko wanafanya. Attention, batu bote bakuumbwa sawa. Mimi siwezi changer position kama ile ndio naweza chunga kwangu, hapana. Siko wa kule, niko ambassadeur de la paix, kupatanisha makabila, tuishi pamoja kwa amani. Anatandagi si Yesu atakia tubeba twende mbinguni. Mungu akubariki sana na uokoke.